Utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hutaogopa, na mbali na hofu, kwa maana haitaukaribia. Tazama, yakini watakusanyika, lakini si kwa shauri langu. Watu wowote watakaokusanyika juu yako wataanguka kwa ajili yako. Tazama, nimemuumba mhunzi afukutae moto wa makaa, akatoe silaha kwa kazi yake. Nami nimemuumba mharibu ili aharibu. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utauhukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Amen. Naomba tukae wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya neema hii aliyonipa ya kusimama mbele yenu. Mungu atupe neema sasa, kwa sababu muda umebaki kidogo. Hii neema iliyoko juu yangu, Mungu atupe kuifanya kwa kifupi na tuweze kumaliza vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunatafakari kichwa kinasema MUNGU NI MLINZI WETU. MUNGU NI MLINZI WETU. Ulinzi wa Mungu katikati ya maisha ya watu wake ni madhubuti, imara, na anahakikisha kwamba watu wake wako salama. Ni madhubuti na ni imara, na hakuna anayeweza kupinga au kupingana na huo ulinzi wa Mungu katikati ya watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika Zaburi ambayo tumesoma ni ahadi ya Mungu kwa watoto wake au kwa watu wake, anaposema nitahakikisha kwamba mguu wako hausogezwi, na anasema kwamba nahakikisha kwamba pia jua halitakupiga mchana, nitahakikisha mwezi hautakupiga usiku. Ni ahadi yake. Kwa hiyo kwa maana nyingine kwamba kuna wakati jua linaweza likapiga watu au mwezi ukapiga watu, lakini Mungu anasema atahakikisha kwamba jua halitakupiga wala mwezi hautakupiga. Lakini anasema atahakikisha kwamba mguu wako hausogezwi. Mguu wako utawekwa mahali panapo nafasi na mahali ambapo utakuwa salama. Kwa mambo haya ni muhimu kupokea kwa imani, kuhakikisha kwamba Mungu kama alivyosema uamini. Unapoamini ule ulinzi unakuja juu ya maisha yako. Na Mungu ameahidi kutulinda. Na ni kweli kwamba kama si Mungu hakuna mwanadamu anayeweza kujilinda katika mambo yake yote. Mungu anasema katika Zaburi nyingine, mahali pengine anasema wale wanaolinda mji au wanaolinda nyumba, anasema kazi yao ni bure mimi nisipolinda. Kwa hiyo Mungu yuko tayari kuachwa kuwa mlinzi katikati ya maisha yetu tunapoenda kulala, tunapoenda kukaa nyumbani kwetu, yeye anatulinda. Kadri unapokuwa mwaminifu kwa Mungu katika maisha yako, katika kumcha na kutafuta uso wake na kumwabudu, ndivyo Mungu anavyoongeza ulinzi mkubwa juu ya maisha yako. Ayubu sura ile ya kwanza mstari wa 9 na wa 10. Neno la Mungu linasema, ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema, je, Ayubu yuamcha Bwana bure? Wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyake alivyo navyo, na kazi ya mikono yake umeibariki. Huyu ndugu alikuwa mcha Mungu, na kadri alivyokuwa anamcha Mungu, Mungu alihakikisha kwamba kila kitu cha kwake kinakuwa salama, kinalindwa.
Anasema umemzingira pande zote, na kwamba vitu vyake vyote vya nyumba yake vinalindwa. Kwa maana nyingine, kama shetani alikuwa anamwambia Mungu, siwezi kugusa kitu chake chochote kwa sababu huyu jamaa anakucha wewe na wewe umemzingira. Kwa maana nyingine ni kwamba kila unapomcha Bwana, hali ya kuzingirwa na uwepo wa Mungu katika maisha yako na vyote ulivyo navyo na nyumba yako ni dhahiri. Kwa wewe mche Mungu, endelea kupatana na Mungu na kumcha Bwana ili vyote ulivyo navyo viweze kulindwa. Elisha ni mmoja wa manabii ambao tunajua walikuwa na viziwa, hazikuweza kumfikia huyu mtumishi wa Mungu Elisha na kumgusa. Badala yake yeye ndiye aliyewamgusa, yeye ndiye aliyewagusa wale watu wakawa vipofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Macho yetu ya nje yanaweza yakaona maadui wengi sana, lakini macho yako ya ndani, kama umepewa neema ya kiona kuwa rafiki wa adui. Mungu asifiwe. Hapa ni kitu cha ajabu sana hapa. Kwa hiyo Nathan hakuwa na baba yake. Baba yake anapofanya vita na Daudi, Nathan anamwambia siri zote ambazo baba yake ambaye ni mfalme anataka kuzifanya juu ya nani? Ya Daudi. Kwa hiyo Daudi anapoenda kujificha kwenye pango fulani, anamwambia Nathan, bwana, niko upande huu. Kwa hiyo baba yake anamwambia baba yake, bwana, maadui wako huku, wanaenda upande huu ambaye Daudi hayuko. Kwa hiyo hata kama uadui unanyanyuka katikati ya nyumba nyingine kukuelekea, Mungu atanyanyua mtu ndani ya hiyo nyumba kuwa rafiki ambaye atakulinda. Mungu ni wa ajabu. Kwa katikati ya maadui Mungu atanyanyua mtu atakaye kutetea, atakayetetea kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Kwa hiyo tunashangaa huu muujiza. Ni muujiza wa ajabu sana. Wakati wanamuuza Yusufu wale ndugu zake, Mungu aliweka moyoni mwa Ruben moyo wa tofauti na wale wengine, akataka kumuokoa katika Salom aondolewe. Mungu anaweza kufanya vita na maadui zako. Wewe unahitaji kutulia kwa Bwana na Mungu atashughulika na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kitabu cha Matendo ya Mitume tulichosoma, tumesoma habari za Paulo alivyokuwa anajitetea mbele ya mfalme. Anajitetea mbele ya mfalme akisema ushuhuda kwamba Yesu amenitokea akaniambia 1, 2, 3, na haya ndio nayosema kwa kina Wayahudi wenzangu, lakini hawa Wayahudi wenzangu wanaenda kinyume na mimi. Japokuwa alionekana kama ana wazimu, lakini na yeye akasema sina wazimu, nina akili zangu sawa sawa. Nachosema ni ushuhuda ambao Kristo alinitokea akasema na mimi, na Mungu alimuondoa katika mikono ya wale watu salama. Ukifuatilia vizuri ile Matendo ya Mitume, ukisoma yote vizuri, soma mlango ule wa 24, 25, 26, utaanza kuona vizuri zaidi. Kwa Mungu anaweza kuondoa katikati ya maadui kwa jinsi ambavyo ni ajabu sana, lakini unapaswa kumcha Bwana ili Mungu awe upande wako, asiwe upande wa mwingine, awe upande wako, kwa sababu maadui ni wengi na yeye anayeweza kulinda ni Bwana. Basi kaa kwa Bwana ili Mungu akulinde, kwa sababu huwezi kujilinda mwenyewe. Isaya tuliyosoma 54, tutaangalia mambo machache hapo. Wewe unayemcha Mungu, Mungu anasema utathibitika katika haki. Matendo yako ya haki katika kumcha Bwana yatakushuhudia kwamba wewe ni nani katikati ya jamii. Utathibitika. Ile hali ya kumcha Bwana, ile hali ya kumtumikia Mungu ambayo unayo ndani yako, Mungu atahakikisha kwamba ameithibitisha kwenye mioyo ya watu wengine wanaokushuhudia, wanaokusikiliza, wanaoshuhudia maisha yako, na watasema huyu ni wa namna gani. Na Mungu anasema wana wa Mungu na wana wa shetani watakuwa dhahiri kadri siku za mwisho zinavyoendelea. Mungu anasema wana wa Mungu na wana wa Ibilisi watakuwa dhahiri, wote watajulikana. Kwa nini? Kwa sababu wana wa Mungu wataendelea sana kumcha Bwana na wana wa adui wataendelea sana kupotea. Na hii itawezekana kadri siku zinavyoendelea. Danieli, mmoja wa watu ambao walishuhudiwa katika utawala wa Babeli, alishuhudiwa ametenda jambo la haki jema katikati ya Babeli. Hata alipokuwa anaangamizwa, wanapanga kumwangamiza, Mungu alidhihirika na kumthibitisha kwamba huyu ni mtumishi wangu. Kwa hiyo Bwana alienda na kumtetea katikati ya simba, alimtetea katikati ya moto uliowekwa, lakini ni kwa sababu alikuwa mcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo utathibitishwa katika haki kadri unavyokaa mbele za Bwana. Anasema utakuwa mbali na kuonewa. Si kwa sababu unaweza kupigana, Si kwa sababu unaweza kujitetea kwa midomo yako, hapana. Ni kwa sababu yuko mtetezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yuko mtetezi anayeweza kuingilia kati na kuhakikisha kwamba chochote ambacho kinanyanyuka kwa habari ya kukuonea kinaondolewa na yeye mwenyewe. Kwa hiyo Mungu atakupigania na wewe utanyamaza kimya. Utakuwa hodari katika Bwana huyo unayemtegemea, na moyo wako hautaogopa vita, kwa sababu yuko asimamaye kupigana, na yeye ataziachilia nguvu ndani yako kuhakikisha kwamba unakuwa salama na unakuwa na amani na utulivu. Mungu aliwapigania wana wa Israeli katikati ya maadui. Ukisoma ile Kutoka 14, wakati wanavuka bahari ya Shamu, kuna kipindi Mungu alichungulia kutoka mbinguni akaona kama maadui wamesogea karibu zaidi, akaondoa nguzo ya moto kule mbele akaiweka nyuma ili maadui wasivuke. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ana njia nyingi nyingi sana. Akaweka nguzo ya moto nyuma, wakaendelea kuangalia wingu, lakini nguzo ya moto iko nyuma na inawazuia wasiwafikie. Lakini Mungu akaleta uzito katikati ya magari yao na kuvunja vunja hata yale magari kuhakikisha kwamba hayawafikii wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kile kisa utaanza kuogopa hata wewe mwenyewe. Unaingia baharini, maji yamekuwa kama ukuta. Sasa kama una hakika ni hatari, kwa sababu unaweza kuanza kuangalia maji yanaweza yakarudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama una imani unaanza kuona kama yale maji yanafanya nini? Yanarudi. Alafu nyuma kuna maadui, alafu wanakimbia kwa spidi, na Mungu anaona na wewe unaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Lakini Mungu akapunguza spidi zao. Mungu atapunguza spidi za maadui zako na kuhakikisha kwamba unakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakuwa mbali na hofu. Anasema haitakukaribia. Mungu atahakikisha, kwa sababu yeye ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Anasema atahakikisha kwamba hiyo hofu haitaukaribia katika maisha yako. Na chochote chenye hofu kinaponyanyuka katika maisha yako, usisahau kumwendea Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usisahau kumwendea Mungu. Hofu inapokuja juu yako katika maisha yako ya kila siku, ni ashirio la vita kwa jinsi ya rohoni. Hofu ina kazi moja tu kwa jinsi ya rohoni, inaashiria kuna vita rohoni. Mahangaiko yanapotokea moyoni, kuna vita rohoni.
Kwa hiyo ni vizuri ukajifunza vitu hivi, ukatulia mbele za Bwana unapokuwa na mahangaiko na hofu na kitu ambacho hakikupi amani. Nenda mbele za Bwana, endelea kuomba. Mungu atakiondoa hicho kitu na kubatilisha mauti iliyowekwa au uharibifu uliosimamishwa juu yako, na atakupa ushindi kwa kuondoa hicho kitu au nguvu ya kukabili hilo jambo ambalo liko mbele yako. Kwa hiyo ukisikia hofu ni ishara ya rohoni kwamba kitu unachokiendea, unachokikabili kinahitaji nguvu za Mungu. Kwa hiyo zitafute nguvu za Mungu na neema ya Mungu. Yesu alipokuwa na mahangaiko alienda Getsemani ili aweze kukabili kifo cha msalaba kwa ajili yetu. Aliomba na kuomba kidogo, aliomba mpaka akasikia utulivu wa ndani ili kwamba aweze kukabili msalaba ambao ulikuwa mbele yake. Kwa hiyo kama kuna mambo unayoyakabili katika maisha yako ya sasa, mwaka huu, mipango uliyoweka ambao unaangalia unaona kama si Bwana hapa siwezi kuvuka, mwambie Mungu ili uweze kuyakabili kwa neema yake. Utaenda kusoma Mathayo 26:36 hadi 39 au Marko 14:32 hadi 42. Pointi ya nne anasema maadui wanapojipanga kukudhoofisha, Mungu anaahidi kwamba atawaangusha. Wataanguka kwa ajili yako, hawataweza kukufikia. Anasema watu wowote wanaokusanyika juu yako kinyume na makusudi ya Mungu juu ya maisha yako, neno la Mungu nasema wataanguka. Ukiwa na Mungu huna haja ya kuogopa vitisho na mikakati ya adui, lakini ukipewa kuiona, muulize Bwana cha kufanya na kukaa madhabahuni pake ili aweze kukuvusha. Mungu anaahidi kwamba yeye mlinzi wetu, atakuwa pamoja na sisi tunakoingia na tunakotoka. Yeye atatubariki tunakoingia na tunakotoka na kutulinda. Anasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa duniani Yesu alibainisha kwamba kuna wana wa Mungu na wana wa Shetani. Usisahau, Wakristo tusisahau kwamba kuna wana wa Mungu wanaomtumikia Mungu na kuna wana wa Shetani waaminifu kwa Shetani, wanamtumikia Shetani. Wapo na wako kazini. Haleluya, haleluya. Na wako kazini. Huwezi kushinda pasipo Bwana. Yesu aliwaambia wanafunzi wake hivi, ninyi ni kondoo na watuma ninyi kondoo katikati ya mbwa mwitu. Kwa hiyo kuna mbwa mwitu na kuna kondoo. Usisahau kwenye maisha yako ya Kristo, usidanganyike. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati mwingine wanatusikiliza tunapohubiri, wapo wakifanya kazi kwa uaminifu kwa Bwana wao. Yesu alisema wale wanaoanza kuwaua wengine na wanaosema uongo ni wana wa Ibilisi, kwa sababu Ibilisi alikuwa muongo kuanzia mwanzo. Hao watu wapo na wana wa Mungu wapo. Lakini kumbuka mstari huu, kila silaha itakayonyanyuka juu yako haitafanikiwa. Ili imani yako ikae hapo kwa Bwana, kwamba silaha za adui zipo na zitanyanyuka. Yesu alimwambia Petro kitu cha ajabu sana. Alimwambia shetani amewataka mbele za Mungu ili wapepete kama la ngano. Kwa hiyo shetani alishaomba pia ruhusa, na Mungu kuna wakati anamtumia shetani kupepeta wana wa Mungu. Anamruhusu, lakini anamwekea kikomo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka hiyo. Anamwambia gusa hapa, usiguse hapa. Kwa Mungu, hata kama mwenye vita ananyanyuka na vita yake, shetani ananyanyuka na vita yake, Mungu anaenda kumpa mpaka. Anambia hapo usiguse. Na ampi sababu.
Sababu Mungu anatujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani anapotamani kujua sababu kwa nini Mungu anataka kumzuia huyu, kuzuia nisimvuruge zaidi, Mungu hamwambii sababu. Anamwambia nenda kamguse Ayubu hiki na hiki, usiguse hiki. Kwa hiyo wakati mwingine vita ikinyanyuka, ukiendelea kumwangalia Mungu, jua kwanza Mungu amemwekea adui mpaka, lakini usiondoe macho yako kwa Mungu hata kama dhoruba ni kali. Anasema silaha zitakazonyanyuka juu ya maisha yako, Mungu atahakikisha kwamba hazitafanikiwa kabisa. Kwa hiyo na kila ulimi utakaokiri juu yako hukumu, wewe utahukumu kwamba huo ulimi ni mkosaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna maneno yanayonenwa kinyume na Mungu juu ya wana wa Mungu, na hayo maneno Mungu anasema atayageuza, yataenda kwao kama hukumu kwa hao wanaonena. Kwa maana yake silaha za adui yako hazitafanya kazi kwa wacha Mungu wa Mungu. Mungu ataondoa kila mtego, ataenda mbele yako kama moto lao na kuhakikisha kwamba unakuwa salama na miguu yako inakanyaga mahali salama, kwa sababu moto wake ukitangulia, miguu yako itakanyaga mahali salama. Kwa ulinzi wa Mungu ni madhubuti, ni imara, lakini lazima ujifunze kukaa kwenye ahadi za neno la Mungu ili Mungu mwenyewe ahakikishe kwamba anaachilia ulinzi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye sala ya Bwana wakati mwingine tunasema ufalme wako uje. Kwa nini tunaita ufalme wa Mungu? Ni ili tutawaliwe na huo ufalme wa Mungu, kwa sababu falme nyingine zipo, hizo nyingine zikikutawala hali itakuwa si njema, lakini Mungu akitawala kila kitu kitakuwa chema. Amen. Naomba tusimame tumshukuru Mungu.